CAF jana imetoa orodha ya makocha ambao hawaruhusiwi kukaa kwenye bench kwenye mechi za mashindano ya klabu bingwa ya Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, na hawa watapaswa sasa wakae jukwani. Na nimeona katika orodha hiyo yupo kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes da Rosa ambaye atatakiwa kukaa jukwani mechi ya CAF Champions League. CAF wanataka kocha mkuu awe na leseni ya UEFA A Pro ambayo ni sawa na ya CAF A. Sasa Didier Gomes da Rosa kwa mujibu wa taarifa ile ana leseni ya UEFA Diploma A na inayotakiwa ni UEFA Diploma Pro.
Pro license.
Sawa sawa. Umeona? Sasa vyama vya soka vinavyoongoza vilabu tajwa ambayo ni TFF na Ferwafa ya Rwanda ambao nao unajua Ferwafa nao wamepata rungu, kuna makocha nao watakaa majukwani, vimeshapewa taarifa hizo. Hizi ni taarifa ambazo kidogo zimekuwa si nzuri na tukasema ngoja tumuulize afisa wa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga ambaye moja kwa moja anazungumza nasi akiwa kule mkoani Arusha.
Ndio. Kamwaga.
Tumeona hiyo taarifa kupitia mitandao na tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF kwa maana pengine kutuandikia barua na kila kitu, lakini tumeiona na hatuna wasiwasi. Tumeiona, tunaifahamu, hatuna wasiwasi
Hamna wasiwasi kwa maana mshajua la kufanya,
kwa sababu tunajua la kufanya, na nikuhakikishie Maulid Kitenge kwamba katika mechi ya kwanza ya Simba ya ligi ya mabingwa Afrika, kocha wetu Didier Gomes da Rosa atakaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club.
Atakaa kwa vigezo vipi? Kwa sababu ukiangalia listi hii imetolewa, yeye anakosekana hivi vigezo, atavipata ndani ya muda huu?
Katika ligi kuu ya Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na kujua taratibu za CAF kuliko Simba. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi hatuna tatizo la masuala ya vibali, hatuna tatizo la masuala ya ITC. Simba inaifahamu CAF taratibu zake kuliko timu nyingine yoyote ya Tanzania. Kwa sababu hiyo ndio maana nakuhakikishia kwamba katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ya mabingwa wa Afrika, katika bench Didier Gomes da Rosa atakuwa amekaa kwenye benchi.
Ukiondoa hili la Gomez, mechi na Tusker, kulikuwa na taarifa mnahusishwa kupata mechi kule Arusha, mmefikia wapi?
Tutakuwa tuna mechi za kirafiki. Mimi mwenyewe Maulid nazungumza naye kutoka Arusha, niko Arusha. Tunaweza kuwa na mechi za kirafiki moja au mbili, lakini sijajua kama kuna mechi dhidi ya Tusker. Hiyo inatajwa tu, lakini kama kutakuwa kuna mechi yoyote mimi nitakuwa wa kwanza Maulid kukwambia. Hiyo ya Tusker imesemwa na watu wengine, lakini mimi kwa vile niko hapa na napewa taarifa zote zinazotakiwa, nitakwambia kama kuna mechi yoyote, lakini za Tusker hapana, bado.
Bana Kamwaga anatuhakikishia kwamba Da Rosa atakaa katika benchi.
Yeah.
Licha ya hii taarifa anatuambia, unamsikia?
Yes, nimemsikia na mimi
Wanakuambia na wao Simba wanajua mambo yote ya CAF vizuri tu.
Nimesikia kutoka kwenye vyanzo vyangu kwamba Simba hii taarifa walikuwa nayo na walikuwa wamejiandaa kwayo kwa sababu kuna issue ya kulikuwa kuna mchakato wa kocha kuwa anachukua hizi online classes ili by the time mechi inakuja awe tayari ameshapata hizo qualifications.
Kwamba
Kwa hiyo nafikiri Kamwaga labda imani yake kuwa kocha Didier Gomes atakaa bench inatokana na hilo.
Ndio maana ametuhakikishia.
Yes, na unajua CAF hivi karibuni wamekuwa na kama mchakato hivyo kuhakikisha kwamba, kwa sababu yamekuwepo malalamiko mengi kwamba kuna baadhi ya makocha wanakuja kutoka Europe ambao wanazidiwa qualifications na baadhi ya makocha wa Kiafrika.
Wa hapa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida, katika lengo kwanza ni lengo ni kupandisha kiwango cha soka kwa sababu kama tunafundishwa na makocha wote wote tu just because wanatoka ughaibuni huko, kiwango chetu cha soka hakiwezi kukua. Unaweza kukuta kuna kocha anakuja kuwa kocha mkuu wakati ana experience ya kuwa kocha mkuu, alikuwa anafundisha vijana, watoto wakati mwingine huko alikotoka. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wanakifanya, na tuliwahi kuona kocha wa Gor Mahia msimu uliopita alizuiwa kukaa kwenye bench. Matokeo yake Gor Mahia walilazimika kumuomba mchezaji wao wa zamani ambaye yeye naye amekuwa na hizi leseni za ukocha, lakini alikuwa ha practice kwa muda mrefu, yeye ndio aweze kukaa bench. Kwa hiyo sio jambo baya ambalo CAF wanalifanya. Na mimi naarifiwa kwamba Simba alikuwa amejiandaa na kama Kamwaga hivyo wanavyosema ndio itakuwa hivyo.
Ndio. Na mtu mmoja ameniambia hapa, anasema bwana Gomez kweli alikuwa hiyo leseni ya pro ndo hana, lakini alishaifanyia kazi kwa kusoma kozi, kamaliza, bado leseni ndio ilikuwa bado.
Sawa, tumeona kuna AP. Okay.